Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Boniface Israeli, ni mfanyabiashara eneo la airport hili jipya. Tunashukuru toka tulipofika sisi hapa mpaka saizi huku kuko shwari kabisa. Kuko shwari, maendeleo yanazidi kufanyika kama unavyozidi kuona. Mheshimiwa anazidi kutia nguvu kabisa. Maana nakumbuka kile kipindi tulikuwa tuna matope ya kutosha hapa, saizi shwari. Na watu ambao wako huko mitaani tunawakaribisha, eneo limechanganya, liko vizuri kabisa. Huko eneo lipo na kufanyia biashara eneo lipo, sema tu watu wanadanganyana mitaani wanapokaa kwamba kule kumekaa kushoto si na nini. Hamna, mbona magari yanaingia, bajaji zinaingia na biashara zinafanyika. Wote tunaowaona hapa, mtu akija hapa arudi hawezi akakosa riziki hapa. Hela ipo, sema ni watu na maneno wanaoshaurika. Mtu akiwepo kule akiambiwa eti kule hamna biashara, kule hamna nini, mtu anasikiliza hilo, inakuwa sio sana kusikiliza. Wewe kama unafanya biashara yako, karibu hapa, ni sehemu moja iko vizuri sana.
Watuganie Robert Mwakasege.
Kunywa.
Ni mjasiriamali mdogo mdogo, kama hivi mama ntilie napika chakula. Kazi inaenda, hapana, tunauza kwa kweli, tunamshukuru Mungu, tunauza, siku zinaenda. Naona soko litakuwa zuri tu. Kwa nawaalika hata wengine ambao wako huko wanaosikia na wakaribisha, tofauti na kipindi kile cha nyuma tulivyosikia tulikuwa tunakuja lakini tunarudi hivyo, lakini sasa tunamshukuru Mungu, ukipika wali unauza, siku zinaenda. Nawakaribisha, nawaalika watu wengi. Mie sana sana nimeshawaambia kwamba jamani, karibuni. Saizi sio soko lile tulivyokuwa tunaliona siku za nyuma, lakini saizi hapana, nawaalika watu wafike, tuendelee kusonga mbele.
Asante. Kwa majina naitwa Shadrack Diamond Mwamwenda, ni mwenyekiti wa machinga ndani ya soko la airport ya zamani. Miundombinu ni rafiki kwa sababu kila mtu anayekuja tumezidi kuwapokea watu mpaka sasa tumepata watu takribani 1500 ambao wamefika hapa na kuhakikiwa na kuonyesha mazingira yao ya kufanyia kazi. Kwa mazingira ni rafiki na serikali kama ilivyotuahidi, mkuu wa mkoa alitupa milioni 100, majiko yameanza kujengwa pale. Kwa maandalizi ni mazuri. Wameripoti na wengine wameanza kufanya biashara. Wameripoti na wengine wameshaanza kufanya biashara. Kwa tuna watu kama 1500 wako hapa tayari ambao wameripoti na nadhani wataanza kufanya biashara. Eneo letu ni kubwa sana, watatosha. Yaani ni eneo kubwa ambalo tumepewa, ni kubwa, watatosha. Mimi wito wangu ni kwamba waje katika eneo letu ambalo ni rafiki, waje tuendelee kufanya biashara, na kama kutakuwa kuna machache yanayotokea kuongezeka, tutasubiri mawazo yao, nao pia watazungumza wanataka nini kiongezeke. Lakini sisi tuliomba daladala, tuliomba magari ya Tunduma, tukaomba magari ya Chunya endelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviomba ambavyo vitakuwa rafiki. Kwa wingi wetu kadri wanavyozidi kuja, tutaomba na mengine ili serikali itusikilize tunahitaji nini.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.